Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakuja kuleta habari zilizozoeleka ndani ya Vumbua TV, kwamba sisi tumejikita sana na michezo siku zote tukiwa naongea habari za ukweli, yani breaking news zinazotoka sisi tunawaletea. Mtangazaji wenu naitwa Fabidigo katika studio zetu ambazo tumezoeleka. Sasa leo tunakuja kuambia habari iliyotokea kwa ujumla kwamba kuna wachezaji wengi sana wanaotajwa kuingia Yanga Sport Club katika msimu huu wa 2021 2022, na kocha mkuu wa Yanga anaonekana kwamba ana uchu mkubwa wa kuchukua kombe mwaka huu, sababu unakumbuka kwamba kocha wa Yanga huu ametoka Sudan kule alikotoka kocha wa Simba, kwa kule walikuwa wapinzani na huku ni wapinzani vile vile, kwa wapendi kumuona mwenzie kila siku anafurahi. Okay, katika habari tuliyoileta leo ni kuhusu Makambo. Makambo ni mchezaji aliyetoka Yanga Sport Club akaenda Horoya kwa kuuzwa kama mchezaji aliyeuzwa, yani kusajiliwa na wale Horoya. Horoya ambaye ilikuwa anashika bingwa Afrika ile na Yanga wenyewe wanamwamini, naye yeye mwenyewe anaiamini Yanga na anaipenda Yanga sababu alifanya vitu vizuri akiwa Yanga. Kumbuka na kwamba Yanga Sport Club ni timu ambayo ina bahati na wachezaji kutoka Kongo, kwamba wachezaji wanaotoka Kongo wengi wao wanang'ara sana Yanga Sport. Hiyo ipo, ndio maana sasa wanamrudia huyo jamaa kwamba wamsainishe. Lakini habari tuliyoikuta sisi kama Vumbua TV ni kwamba huyo Heritier Makambo tetesi zake ni kwamba ametua Bongo. Katika kutua Bongo ni kwa sababu ya kusainishwa ili aweze kuwa miongoni mwa wachezaji wale ambao watacheza 2020 na 21, 2021 na 22, ili aweze kuwepo katika VPL litaitwa Azam Premier League, sababu kwa sasa hivi inaonekana kwamba Vodacom mkataba wao umeisha. Sasa kwa Vumbua TV tunafuatilia kwa
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.